Moja kati ya kitu ambacho kijana hawezi kukubaliana nacho na akikubaliana nacho ni kiwango kikubwa sana cha unyenyekevu ni malezi.
One of the things that the youth will not accept is that upbringing.
Na vijana wengi hawajajua moja ya nguvu za agano la ujanani ni malezi.
And many young people don't know one of the covenant of power of the youth is about mentorship.
Kijana yeyote anayeignore malezi
Any young man who ignores mentorship, he has got no covenant of the power of the youth.
hana agano la nguvu za ujanani. Kwa sababu kwenye malezi kuna mambo matatu.
Because it is in upbringing, there are three things.
Moja, kuna kufundishwa.
One, there is teaching.
Kumbuka kuna nguvu utakuwa nazo kwa sababu ya maarifa ulionayo.
Remember, you shall have certain power because of knowledge you have.
Because power is direct proportional to knowledge.
Kwa sababu nguvu inalingana kabisa na maarifa.
You cannot have power beyond your knowledge.
Huwezi kuwa na nguvu zaidi ya maarifa yako.
Yesu alipotaka kumcommission Petro mamlaka,
When Jesus wanted to commission Peter authority,
alitaka Petro ajue kwanza yeye ni nani.
he wanted Peter first of all to know who he was.
Akamuuliza, mimi ni nani?
He asked him, what do people say I am?
Watu wanasema huko mtaani mimi ni nani? Watu wote walinyamaza.
All people are quiet.
Petro akasimama akasema, wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Peter stood and said, you are Christ, the Son of God.
Hapo hapo Yesu akamwambia, juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa.
Jesus said immediately, on this rock I'll build my church.
What does it mean?
Inamaanisha nini?
Your knowledge is direct proportional to your power.
Maarifa yako inalingana na nguvu zako.
Nisikilize, takusaidia.
Listen.
Hauwezi kuwa na nguvu, agano la nguvu la ujanani, halo, bila kuwa na walezi. Muulize Esther, atakwambia. Do you know Esther was very powerful as a young person because of the mentorship of Mordecai. So kama we ni kijana na hauna malezi yoyote, you don't have power. It is easy for you to be defeated. Na ujana huo ukishajitokeza namna hiyo unakuonyesha kwamba usisikilize watu. Mama yako unaweza kumdharau, babako unaweza kumdharau, watoto wako unaweza kumdharau, wachungaji wenzako, wachungaji wako unaweza kuwadharau. Yaani unajua ujana huo unakuja na ujuaji, unakuja na ujanja. I can show you in the Bible how majamaa unaowaona ni majamaa wa imani. All of them, they were submissive to the mentorship, and that is why they were giant. Number one is Esther. Ni rahisi kumfurahia Esther, amefanya mapinduzi makubwa. Listen, hakuwa tu na agano. Nguvu za Esther zilifungamanishwa na Mordekai aliyekuwa nyuma yake. Kama ni kijana na hujaelewa nguvu ya malezi, you are weak. That covenant, lile agano la nguvu za ujanani mwako halitakuwa na nguvu. Kumbuka nimekwambia ujana ukija huo unakuja na ujuaji. Nguvu zako, agano la nguvu za ujanani limefungamanishwa na kitu tunachokiita malezi. Nani anakulea? Ukiona baba amekufa, mama amekufa, ndugu hawakutaki, wamekukataa, umebaki mwenyewe, ni hatari kijana kujilea mwenyewe. Find someone. Yes. Ni muhimu ujue ya kwamba leo hii tunamfurahia Esther. My friend, there was a power. Ngoja nikushtue kingine. Musa alipotokea ni kwenye nyumba ya Farao. Malezi ya kwa Farao ni ya muhimu kwa nafasi ya Musa. Ni rahisi sana kufurahia Musa. Musa amefanya mambo makubwa, bahari ya Shamu imegawanyika, sijui nini nini. Kasome Biblia yako vizuri. Maandiko yanasema akakaa kwa Farao, akajua elimu yote na maarifa yote, akawa mwepesi katika usemi. Unamuona leo Musa, unamsahau Farao.
Today you see Moses, you forget about Pharaoh.
Unamuona leo Esther, unamsahau Mordekai.
You see Esther, you forget Mordecai.
Unamuona leo Yesu, unamsahau Yusufu.
You see Jesus, you forget Joseph.
Kwa nini ilimlazimu Yusufu kubaki kwenye hatima Ya Yesu.
Why Why it took Joseph to remain in the destiny of Jesus.
Na hata Yusufu alipotaka kukimbia, Mungu akamkamata akamwambia usimwache Mariamu.
Even when Joseph wanted to run away, he was told, don't leave Mary.
Nisikilizeni vijana, huwezi kuwa na nguvu ya ujanani kama una malezi.
You can't have the power of the youth if you don't have mentorship.
Kumbuka malezi yanakuja na vitu vitatu.
Remember, mentorship comes with three things.
Naongelea malezi ya kiroho na naongelea malezi ya kimwili.
I'm talking about spiritual upbringing and also physical mentorship.
Ukikwama mambo ya maisha, nani unamconsult?
If you miss things of life, where do you consult?
Sio kama unanisikia kitu nasema.
Do you hear what I'm saying?
Wengine yamkini wazazi wenu walishatwaliwa na Mungu.
Some of you, your parents have gone.
Sasa ndo kuna mambo ya maisha unataka kushirikisha nani, unaweza kwenda kufunuka kwake ukamwambia nina moja, nina mbili, nina tatu,
Who can you go share your things of life, telling I have 1, 2, 3?
nimepata mchumba, nimechumbiwa au nimechumbia.
I've got maybe a fiancé or what?
Nani unaweza kumwambia
Who to tell? Who can you share that information to?
kwenye ishu za kifamilia?
In the issue of family, but also in the spiritual issue, who is bringing you up?
Lakini pia kwenye ishu za kiroho, nani anakulea? Nasikia nisisitize hapa, agano la nguvu za ujanani limefungamanishwa na mambo matatu.
I'm here to emphasize here, the covenant of the power of the youth is connected through three things.
Jambo la kwanza ni kufungamana na Mungu.
One, to be connected with God.
Bila Mungu, haijalishi una nguvu gani, wewe ni dhaifu kama kijana.
Without God, regardless what power you have, you are weak, just as a youth.
Namba mbili, limefungamanishwa na agano la malezi.
Second, is connected with the covenant of mentorship.
Nani anakulea Esther?
Who is taking care of you?
Nani anakulea Musa?
Esther, Moses. Who is taking care of you?
Nani anakulea?
Who is taking care of you?
Yesu ni kweli wewe ni Mwokozi.
Jesus, truly your Savior.
Hivi unajua Yesu ililazimu akae karibu na Yusufu katika kiwango cha kujifunza kuranda,
It was forced Jesus to be close to Joseph to become a carpenter.
hadi akafundishwa kuranda.
He learned to become a carpenter.
Na baadaye wakasema huyo mranda mbao atatuambia nini huyo mranda mbao?
Later on they said,
You will never have power as a covenant
hautakuwa na nguvu kama agano
is until you are mentored.
mpaka umepata mlezi.